Saa hizi nikimwambia kitu atasikia, maana amejua naongeanga ukweli. Sasa umeelewa?
Hata pastor hiyo, kuna church ingine nilienda Power of Healing, pastor wangu akaniambia nisipojichanganya kuna kipawa Mungu anataka kuweka ndani yangu.
Sasa before kipawa, tulie, utapata kazi na kwako ni kwako.
Amen. Amen.
Hata ukipata kazi, Bwana ni yule yule, abadiliki. Ni yule wa usagoto.
Amen.
Unaona huyo mahali umetoka tena ukakimbia ukakuja huku. Tena hapo ndio utarudi. Hakuna bwana mwingine. Ni kazi tu nitakuombea upate, lakini usitafute tena kuniletea mtoto mwingine. Kazi nitakuombea, usiniletee mtoto mwingine. Bwana yako ni yule yule, abadiliki. Na utapata mwingine. Ukijaribu kupata mwingine atakupa mimba nyingine. Lakini pata kazi, lea mtoto, lakini ujue kwako ni mtu ukaanga na wazimu wake. Vile uko wazimu, Mungu alikupea wazimu mwenzako. Maana wazimu hawezi kukaa na pastor. Wazimu anakaa na wazimu mwenzake. Sasa unaona vile alikupeleka mbio hivyo, anakukimbiza. Hivyo ndivyo ulimkimbia, ukamwongezea mwingine. Na yeye upate kazi, lakini kwako ni huko huko. Yeah.
Niko na ndoto.
Ongea.
Niliota hii mguu ingine nimeumwa na paka, pastor.
Kemea still umeweka ugonjwa kwa hiyo mguu mwingine, uanze kuumia. Hizo ni nguvu za uchawi.
Tena nikaota tumbo nikiwa niko tu vizuri, nimetopoka tu, matumbo imetoka nje na natembea nimeshikilia na nguo nikitafuta usaidizi.
Sasa inamaanisha unawindwa na nguvu za uchawi. Inamaanisha ya kwamba unawekwa magonjwa ndani ya mwili wako. Baada ya hii tutapomoa hiyo madhabahu kwa uwezo wa Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Haraka hizo mic hakuna, hii roho mic hakuna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza niko na ushuhuda, mamangu amepona.
Amen. Mama yako amepona kabisa.
Amepona kabisa. Yaani hata napiga simu tu kidogo niulize, unauma kidole ama shingo ama mfupa ama, anasema niko sawa. Yaani napiga tu nijaribu leo ameamka vizuri. Ako sawa. Sasa anasema ati usiku halali, anakimbishwa na manyoka kubwa kubwa. Inageuka inakuwa mnyama kubwa kubwa. Alafu akikimbishwa siku moja, sijui shosho mwenye alikufa kitambo. Akamwambia mtoto wangu kimbia kimbia, akaingia kwa nyumba ya huyo shosho, alipata mashosho wengine wa hiyo kijiji yetu wenye walikuwa wamekufa kitambo.
Saa zingine unaenda huko.
Naye sistangu hajai nyongwa, aliacha kunyongwa. Sasa mamangu akiota akikimbishwa, sistangu pia anaota na mango zangu wenye walikufa. Anaota sijui alimpeleka sherehe, wakampea manyama kubwa kubwa za black, akakula akashiba, ndio akakumbuka, oh, sijapea yule sistangu mkubwa. Sasa alikuwa anataka akuje kunipea kama yeye ameshiba.
Una
Tena huyo ni mmoja, mango zangu wamekufa kwa boma wawili. Huyo ni mmoja. Mwingine aliota, anaota ati anaenda kuambia ngo yangu pole. Sasa anaota opposite. Bibi ako uhai, anaota bibi ndiye amekufa. Anaenda kuambia ngo yangu pole, na ngo yangu alishakufa kitambo. Sasa anamfariji.
Ukemea, unaambiwa ya kwamba kwa hiyo familia kuna madhabahu ya kifo cha mapema. Na ambie mama yako na sister zako uliwasimamia ndio kwa dhabihu, lakini waambie waende kanisani.
Wanasema wanaenda kanisa.
Kanisa si kanisa. Watafute haya altar, madhabahu mazuri, waende. Kuna kanisa unaenda tu, unaenda tu. Na kuna kanisa ina madhabahu ya kupigana na wachawi. So advise them.
Nitawaambia. Alafu sistangu alikuwa anasema penye mamangu alikuwa anakuanga mgonjwa akipelekwa hospitali, kila mara wakikutana yeye lazima akirudi kwake anyongwe. Sasa alikuwa anataka kujua kwa nini kila wakati wakikutana na mama ndiye anaenda kunyongwa.
Ile madhabahu ilikuwa inawinda mama na ndio inaua watu hapo kwa hiyo familia.
Sawa.
Umeelewa? Na huyo sister yako kama ako na nafasi anaweza kuja aombewe.
Sawa.
Hata huyo mama unaweza kumpa fare, wakuje waombewe, wamalizane na hiyo vitu permanently.
Sawa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kuna ndoto nimeota, pastor, nimeota tukiwa na Jessica. Ati tulikuwa
Jessica nani? Wewe? Utasijuangi nimejua jina lako leo.
Ati tulikuwa tunapepa chang'aa tukipeleka mahali.
Sasa tukapakisha mitungi 8. Nikaambia Jessica, utabeba 3 na mimi nibebe 3, tutafuta mtu atusaidie hii ingine. Tukatafuta mtu, ndoto ikaishia hapo.
Hii haina spiritual meaning. Hii imeandikwa katika kitabu cha Ecclesiastes 5:6-4. Ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi za siku. Hii ni reflection ya ile kazi unafanya. Ya inakuja kwa ndoto. Sasa hii haina effect, ni ile shughuli na ile kazi ambayo mnahusika nayo. Sawa?
Bwana Yesu asifiwe.
Wakati wenye nilirudi
Awaje mtoto aongee.
Wakati wenye nilirudi huku, kuna kanisa nilikuwa naenda ndio niende rapture. Huyu pastor alisimama akaanza kuhubiri, akaanza kusema mtu akitoka kwa kanisa yake anamuombea mashida imfuate, asiwaipata amani, akaange na mashida.
Haya.
Kuna wenye walikuwa hapo aliwaombea wakapata kazi, wakarudiana, wakapata gari, wakapata pesa, na wenye walimpigia simu wakamwambia wamerudi kwa ile kanisa walikuwa. Alisema aliwasukumia shida mpaka wakaachana, mpaka wakauza gari, mpaka wakauza mashamba, mpaka wakauza maploti.
Si mko na mapasta wa ajabu?
Saa hii hawako pamoja.
Hao ni wapi? Hiyo ni wapi hapo?
Ni zile kanisa mbili niliambiwa nichague moja, na nikasema hiyo sitachagua kwa sababu ya ile maneno aliongea kwa madhabahu. Mimi nikasema nitarudi huku kwa kanisa yako. Pia na kwenye nilikuwa ndio nikuje huku, nasikia wanashinda wanalalamika, wanasema siendi kanisa, nimepitia kwa manabii, sijui nitakuwa na shida mingi. Nakutana tu na wao huko nje wanaongea.
Haya, sikia, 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 sikia. Watoto wangu ninawapenda. Unaona vile mnanielezanga hivyo? Tena mkitoka hapa, mkienda huko, mnaelezanga mimi. Unaona vile amesema amekunywisha mafuta. Akienda kwingine tena atasema na huyo pastor akanipa maiki, akanifanya nini, nini na nini. Huo mnafanyanga hivyo.
Sasa mimi sijai kuongelea.
Mtoto wangu nakusaidia, nakusaidia, nakusaidia. Ikiwa huko niongelelea, haungerudi huko. Ukweli wa mambo. Si alikuwa mtoto wangu. Ukiwa mtoto wangu utaniacha aje tena utoke? Inamaanisha kuna mahali nilikuchosha kidogo na ukakaa chini ukafikiria hata kama amenichosha huyu mtu si mubaya. Mtu si mubaya. Hata huyu mwenye unaona hapa huyu. Si ati hapo niongea. Hata huyu mwenye anasema mama yake alipona. Ameniongea mara ngapi? Muulize huyu. Huyo mwenye anasema mama yangu amepona hata kidole hakuna asikii, muulize.
Sasa kanisa zingine hatupeani nafasi ya kuongea kama hapo, acha niseme ukweli.
Haupewi nafasi. Sijasema kanisani. Unaweza kuniongea na brother yako, niongee na mtu wa ploti, hata mahali unakaa, hata na bwana yako. Ule hata yeye asi ya kanisa alienda akapewa na maiki. Kwa hata si Catholic, unaenda Catholic. Catholic huwezi kupewa. Lakini sikiliza. Kile kizuri ni hiki. Mimi nitaondoa maneno yoyote mabaya kwako. Wewe uishi kwa amani na baraka zikufuate. Si ni sawa hiyo? Yeah.
Sikiliza bado. Kuna mtoto wa sister yangu amezaliwa kwa familia yetu, na huyu kijana mwenye amezalisha sister yangu ni mlevi. Mamake alikuwa wa uganga. Baba ya huyu kijana hakukuwa mzuri. Huyu mtoto anahangaika
Ngoja nikwambie. Unaona hata huyu ndugu mwenye amekaa hapa, huyo. Akikuja hapo nipenda mara ya kwanza. Amekaa chini akaangalia akasema huyu pastor ni kama ako na Mungu. Kuna siku ameambiwa akuje kanisani akasema siendi. Mimi ni Muislamu. Halo. Kwa hivyo sikiza. Hata kuja nianze kumlaumu. Watoto huongea. Umenielewa? Sasa hiyo isikuwe na shida. Haya, hata huyu. Hata huyu. Huyu hakuna mahali anaweza kuenda akose kunikumbuka. Kwa sababu anajua mimi ni baba yake, hata aende mahali popote. Lakini kuna siku naye aliniongea. Lakini sasa sina shida, maana ninajua ni mtoto wangu tu, hata akiniongea ni mtoto wangu tu.
Huyu mtoto amesomeshwa form 4, amemaliza, hata kusoma amesoma na shida, hajawahi pata marks nzuri, Ameshindwa mpaka na wale watoto wa ile mboma ingine juu sister yangu aliolewa na huyu mtoto na akazaa wengine wawili.
Aha.
Anaisha ananililia kila wakati, ananiambia sister, siwaambie pasta wako akumbuke mtoto wangu kwa sababu tunataka Anaitwa Mutesia.
Mtoto anaitwa nani? Acha yako ni ujui shida yake ama afunguliwe?
Mimi nataka afunguliwe.
Basi Mutesia afunguliwe mahali yako.
Amen. Kuna ingine pastor sijamaliza.
Yes.
Juzi
Ukate kate kwa sababu ya wengine.
Hiyo ni ndoto. Juzi Wacha niseme, nilikuwa niseme jana na mkanikatia kidogo, sikupewa mic.
Aya, tena unataka kusema ndoto?
Sasa kuna vile kuna mwanaume nilikuwa na yeye. Akaulizwa, tulikuwa na yeye, akaulizwa unaenda wapi? Akasema kwenye anaenda. Nikamwambia mbona umesema ungenyamaza? Vile alisema tuliona ni kama ni pastor, si pastor, amefunga watu fulani. Yaani anainua kisu hivi, anandunga, mtu anakufa, huyu anamwaga damu. Sasa venye nilisema, Kai, Mungu nisaidie, yaani Apostle Elias nisaidie kwa ndoto. Ndio nilikuona ukatokea, ukanipea mabawa, nikapepea na yeye nikamchukua nikambeba kwa mgongo yangu, na akawa ni kama ni mlevi, hajielewi huyo mwanaume. Sasa nikambeba nikawa nasumbukana naye nikimwambia siuamke, hata wewe nikupee mabawa upepee kama mimi, ndio tusaidiane kuondoa hao watu wamefungiwa hapa kwa sababu wanakaa kama walevi hawaoni. Sasa nikawa nimebeba sana kwa mgongo yangu nikimwambia siupepee, asikia ananiambia mimi nasikia usingizi. Sasa nikaona nimefungua hao watoto, kuna watoto, kuna wamama na watu wengine.
Haya, wacha nikwambie kitu ambacho, wacha nikwambie kabla hujaenda. Kuna mtu anakutongoza na mtaendelea na yeye. Atakaa kwako kama mzigo, akitaka tu akule pesa yako, akitaka tu akutumie vibaya, achana na yeye.
Pastor ingine niulize.
Tupee wengine nafasi, wengine wetu.
Kidogo tu pastor, please.
Utapea mwingine nafasi.
Pastor nikuulize.
Niulize.
Tuseme yule Mkisii nilizaa na yeye ako na bibi ameoa, ako na watoto wawili. Na huyu mwingine pia ako na bibi na watoto wawili. Sasa mimi nitaenda wapi kwa hao wawili? Hiyo tu.
Utaenda kwa bwana yako.
Sasa ako na bibi.
Wewe hujui bwana yako?
Namjua anaitwa Chandra, ako na mwaka namjua.
Ehe.
Lakini nashindwa nitaenda aje na ashaoa, ashaweka yule bibi kando.
Na mimi ninashindwa aje? Wewe utakosaje kuenda kwa sababu tangia muachane na wewe usapatana na watu kadhaa.
Sasa basi nilimtusitusi, akanitusi, akanitia aibu. Sasa mimi nashindwa nitaenda wapi?
Wewe na pia na mimi nashindwa, ulimtusi pia ukamtia aibu. Na hata mimi nashindwa. Itakuwa aje?
Sasa basi hapo
Sasa makosa we mumefungulia watoto. Ninaomba hii area watoto watulizwe kidogo. Sikia. Tangia muachane yeye ameoa.
Kutoka 2011 Kisii tuliachana 2017.
Na wewe mwenyewe kutoka muachane, si umejaribu ndoa?
Hata yeye ameoa karibu mara 4.
Na wewe umeolewa mara ngapi?
Siwezi hesabu.
Basi rudi kwako. Ile mistake amefanya umefanya ama hujafanya?
Sasa hapo sijui nitarudi aje na wenye namchukia bado mpaka saa hii.
Na mimi nakurudishia hapo na vile nachukia tabia yako. Sasa urudi kwako kwa sababu ile makosa amefanya still wewe umefanya. Hauwezi kulaumu mtu kwamba nitarudiaje na ameoa na already wewe mwenyewe umefanya. Kile kiko mimi ni kutoa kiateka nikurudishe kwako. Huyo ndio mzee wako.
Sawa, nimepokea.
Basi enda kwako. Kuna namba yake ya simu?
Niko nayo.
Ukitoka hapo mpigie mwambie ni aje.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Msinieleze ndoto, nimefunga kipindi cha ndoto.
Sasa mi tumbo inanisumbuanga hata silalangi, yaani inaweza nisumbua usiku yote.
Ndo tumbo.
Tumbo,
Inafanya nini?
Sikia mara nadungwa.
Tumbo inakusumbua kwa sababu ya vyakula unakulanga usiku. Unatoanga hizi vyakula wapi?
Usiku. Usiku sikulangi.
Unakulanga usiku. Unalala unakula. Unakulanga nini kwa ndoto? Ndio maana hata ndoto zako ukumbuki.
Ndio maana hapo unasumbuka na hiyo tumbo, lakini utapona leo. Wacha nisaidie wengine hapa.
Bwana
Eh?
Bwana asifiwe.
Nimesema ndoto msiniambie.
Sasa mimi ni fupi. Mimi leo niliona nikiwa ushago.
Nimesema tumemaliza kipindi cha ndoto. Tafadhali, tumemaliza kipindi cha. Ukitaka kuja kunieleza ndoto ukuje mapema.
Si refu.
Ndio, hata ule mwingine si refu. Tafadhali, ndoto mkujange kesha. Nitaeleza ndoto. Maana nikianza kueleza ndoto sasa hizi ni nyingi. Lakini nitakupea nafasi. Sema kwa nusu.
Niliona nikiwa ushago na mzee wangu amekufa kwa mazishi yake.
Hivyo ndio uliona. Hiyo roho ishindwe hata kufa.
Alafu kuna mtu aliniomba namba yangu ya simu na ID. Sasa sijui ni ya nini aliniomba, ndio nilikuwa nataka kujua.
Wewe ukimpea namba huku unajua ni ya nini?
Mimi aliniita.
Alikuwa anakutaka.
Aliniita akaniambia nimwandikie majina yangu yote matatu.
Alikuwa anakutaka. Umejua sasa? Wewe unamtaka?
Hapana.
Kwa nini unampea namba?
Aliniambia nimwandikie majina yangu tatu, namba ya ID na
Basi alikuwa anakutaka lakini amepitia kama kazi ya kutongoza. Haishindwe.
Sasa napeleka wapi yeye na ni mzee wa wenyewe?
Basi wazee wa wenyewe siku hizi ndio wabaya.
Ndio alinde bibi yake.
Basi na wewe akikutext, unaona akikutext, ya kublock mzee wa wenyewe.
Amen.
Ublock. Utamblock. Utakwambia atakulipia rent.
Hapana.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimesema tafadhali ndoto, msiseme ndoto. Eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Ni ndoto uko nayo?
Yangu pasta ni kidogo, sio Mungu.
Leo mko na sema.
Yangu ni kidogo pasta.
Yaani kila mtu ako na ndoto kidogo kidogo.
Pasta, ninaota nikilala nimefunikwa na vitu mzito mzito, niko chini, hata nikitoa hiyo vitu siwezi. Halafu nakuanga na joto. Nikimaliza hiyo ndoto nasikia mwili yangu imechoka.
Umeota
Nikiwa chini kabisa.
na kuna vitu vimefunika vizito vizito.
Nimepata nikifanya hivi siwezi.
Mama nikwambie. Ha? Nikwambie.
Ndio pastor, niambie.
Enda. Mungu akikusaidia utafute sacrifice. Maana niseme,
Sema pastor.
unahesabu miezi, unaugua mauti, unahesabu miezi, hauna uhai ndani mwako.
Halafu pastor, nikilala hivi naona mtu anakuja anasimama mbele yangu. Kama leo ilikuwa saa 3. Saa 3 ama saa 2, nililala tu nikasema wacha niwekewe taa. Alafu naona mwanaume mnono anakuja anasimama hapa mbele yangu. Anafungua shati, naona hapa ameshonwa tumbo, lakini kichwa sikuwa namuona. Ananiangalia na mimi namwangalia, hatukuongea na yeye.
Ishara unagonjeka, uende ufanyiwe operation na utaamuka. Hiyo mawe unaona uko chini ni kaburi yako na mahali utazikwa.
Alafu sasa hata nikilala naona saa zingine msichana mdogo hivi anavaa nguo ya yellow, anaosha vyombo kwangu, amesuka postcard na pisi ya black. Hata msichana wangu vile nilimwambia, alistuka. Nayo kuna siku nilienda kuota jua huko juu kwa balcony. Msichana wangu akaangalia kwa kitanda akaona siyuko. Akakimbia huko juu kuniangalia, kuja akaniangalia tukaongea na yeye.
Ngoja kusikia mama.
Tena akarudi. Ndiye akaniambia, mama, unajua nini? Niliota ni kama umekufa. Ndio maana nilikimbia huko juu kukuona. Hata
Na so hii ni madhabahu ambayo imeinuliwa kwako, umesukumiwa roho ya kifo.
So kile ambacho utafanya, utafute sacrifice, utoe kwa sababu ya maisha yako, maana mahali umewekwa ni pabaya. Unajua ni vizuri nikwambie ukweli. Unaugua mauti, ni miezi unangoja tu. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Hata kama ungeniambia ningekuambia. Hata kama ungeniambia hiyo ndoto ningekuambia. Maana wamesaa saini. Wao wenyewe wanaongoja maziko. Lakini ukiwa kwa hii madhabahu hautakufa.
Yaani pastor, masaa niko mzuri hivi hata nitandisaka hivi. Hata nikianza hiyo baridi ikianza kuniingilia, siwezi ongea na mtu. Hata siwezi angalia mtu, yaani napata mwili tu inatingika.
Umeenda hospitali?
Eh.
Wamekuambia shida ni nini?
Waliambia hakuna ugonjwa.
Hakuna ugonjwa, hakuna pressure. Eh?
Hakuna.
Mumempima sukari?
Amepima kila kitu.
Hakuna ugonjwa.
Hakuna ugonjwa.
Nasikia nimekauka. Nimekauka roho, yaani nasikia sasa, yaani nimekauka mpaka nashindwa kumeza mate.
So leo ninakuombea. Nitatoa hiyo roho ya mauti kwa uwezo wa Yesu Kristo.
Amina.
Na anayefanya hiyo kazi abebe mzigo wake. Lakini iko hivi. Kuna mtu mnapigana na yeye. Kuna mtu mnapigana na yeye.
Ndiyo, Pastor.
Na nikuuliza, nauliza tu. Nitauliza huyu mzee. Mzee wako?
Leo.
Kati yenu kuna mwanamke mwingine. Naona mwanamke mwingine. Uko na wanawake wangapi?
Huyu ndio tuko naye sasa. Na kulikuwa kuna mwenye na yeye.
Si tuongee, tuongee, tuongee.
Wa kwanza, wa kwanza kabisa. Eh, sawa.
Sitoi huyu, yaani tunatafuta solution.
Solution, yeah.
Mwingine ako wapi? Mwingine ako wapi?
Anaishi Kangemi.
Anaishi Kangemi.
Yeah.
Ana watoto wako wangapi?
Watatu.
Sasa wewe uko na mabibi wangapi? Wewe umeoa?
Yeah, of course, and sikatai, unajua yeye hatuelewani.
Ni sawa, sikatai baba.
But watoto ndio tuko na sikizana naye. Ndio tangu tukosane na huyu, mimi hatukuwa tuna cooperate naye. But ni ile roho ilikuwa inanisukuma niende kwake, lakini nikafika kwake nikasema hapana. Nikarudi kwa huyu. Sasa nikamwacha tu mahali hapo tu hivi.
Huyu na yule nani ako na nyumba nyumbani?
Nyumba nilijenga tukiwa na ule.
Na ule. Huyu ako na nyumba?
Ah, huyu sijamjenga nyumba. Wakati akienda ndio huyu nikamuoa. Tukaingia kwa hiyo nyumba.
Huyu anajulikana nyumbani?
Anajulikana nyumbani pia.
So unajua ule anataka kurudi?
Lakini anatumia njia mbaya bado. Hata kama ni kurudi. Kwanza yeye sio ati alikuwa na nia ya kurudi. Watoto ndio walikuwa wanamsukuma. Yeye hakuwa na nia. Hata pressure ni watoto walikuwa wanamwambia utaenda wapi? Tuko wakubwa. Yeye hakuwa na nia ya kurudi.
So kuna vita baina yake na wewe. Kuna vita baina yake na wewe. Mimi nikikueleza tu, tangia murudiane na huyu, umenielewa? Ndiye amekaa hivi.
Sasa hata hiyo kitu nilimwambia kwa nyumba.
Tangia murudiane na huyu ndio huyu amekaa hivi.
Hata hiyo kitu nilimwambia kwa nyumba, nikamwambia wewe ndio unaniua. Kwa sababu nikilala nasikia ananipea kazi mzito, usafi nafanya na hizi.
Huyu.
Nikamwambia nilimuuliza hata ukimuuliza. Nilimuuliza, kwani wewe ndio unaniua?
Wewe simu weka silent.
Sikia vile nakuota. Akaniambia mama Cynthia nikuue nini? Nikamwambia hapana.
Naomba mtoe watoto kwa mlango tu kidogo please, ili watu wapite.
Kuna kitu inaendelea.
Wale wa mic, ehe.
Wewe
Hebu mic.
ama huyu bibi yako ndiye ananiua. Pastor, imagine. Vile tuliona na huyu tulikaa maisha ngumu sana. Nikamuuliza hiyo maisha tulikuwa tunakaa ngumu, tulikaa karibu miaka 20. Mbona huyu bibi hakuwa anatokea?
Hizi amejua uko na pesa ndio anakutafuta. Kila alitoka kwangu, alitoka kwa nyumba yangu pastor, akaenda kwa huyu bibi mwingine. Mimi nikasema tuwezi pigana, mtu ako na bibi, wacha aenda akaa huko. Mimi nikamwachia. Tena amekaa na yeye wamekosana. Hata vile alikuwa ananiambia story, walikosana kabisa, hata kuongea hawaongeani, hawaongelesani. Sasa vile amerudi kwangu, ndio pastor ndio nimeanza kukua na hiyo shida.
Hii ni vita baba, eh? Ya watu wawili.
Hata si nilikwambia
Ah, yeah.
imagine hata nilimkataa. Pastor, si nilikuwa namkataa, wewe ndio ulikuwa unaniambia enda huko.
Ongoja, ongoja.
Mpaka nilikuwa nalia machozi yake, sikuwa namtaka huyu mtu ataniua pastor.
Hapana.
Unakuja hata unaniweka kwa ndoa yako. Nakwambia pastor, huko hakuna ndoa.
Sikiza. Kuna mtu ako na mic. Kwani mic nzuri zimeenda wapi? Mbona inasumbua? Usishike hapo chini. Hivyo.
Kwanza tukionana na yeye kwa kimwili ndio nachoka kabisa.
Amen. Usikie. Yes.
Tukionana na yeye hata kimwili pastor, ndio nguvu yangu inaisha kabisa, yaani sina nguvu hata kuamuka kutoka kwa kitanda nashindwa. Hata nilikataa kulala kitanda hiyo kitanda, nilimwambia hiyo kitanda ndio itaniua mimi, silali hapo.
Unajua, sikiza. Hii kitanda unatumia yule mwanamke alitumia.
Nilimwambia pastor, nilimuuliza lakini anakataa.
Eh? Nasemaje baba? Hakukuja kwa hiyo nyumba?
Hakuja wewe nyumba.
Hajai kuja kwa hiyo nyumba?
Hapana, hajai kanyaga.
Sasa nikuulize swali.
Naam.
Si tuongee tu ukweli tu ituweke huru.
Yes.
Unajua ukweli inawekanga mtu? Wewe unajuanga huyu mwanamke anatembea?
Naweza sema anaweza tembea sababu anajua mimi namchukia, simtaki mambo yake.
Sasa huyu mkae chini msuluhishe, kwa sababu huyu akiendelea kukaa na wewe atashikwa. Kwa sababu gani? Hizi vita ziko kwa watu wawili. Na ncheki. Unajua ni vizuri niseme ukweli. Huyu hakuncheki. Kuna mtu anasema hivi, ukae bila wewe ukae. Unaona ukikaa peke yako bila mwanamke yoyote, ukae hivyo. Hivyo ndio inatakana ukae. Ukae bila mwanamke yoyote. Lakini the moment utakaa na mwanamke, huyo mwanamke mwingine utakaa na yeye hataishi.
So nifanye?
Ukweli wa mambo na hii, mke wako wa kwanza ni nani?
Yule aliye ako Kangemi.
Huyo ako Kangemi.
Naam.
Huyo ndio mke wako. Huyu ni mpango wa kando. Na yeye mwenyewe ni vizuri tuongee tu ukweli, tunakujia ukweli tusaidiane hapo. Huyu mwenyewe alikuwa na ndoa yake ya kwanza. Nikiongea kuhusu mume wako, ninaongea kuhusu mume wako wa kwanza. That's what I mean. Hata mkinichukia, utanichukia upone, lakini ujue ya kwamba naongea tu ukweli. Kulingana na maandiko, mke wako wa kwanza ndiye anahesabika katika maandiko bibi. Wa pili akuangi mpango wa Mungu. Mnanielewa kweli? Lakini kwa sababu dunia imeharibika na watu wanaishi hivi. Mnielewa? Mimi upeana advice lakini siwezi kukutoa kwa sababu nikianza kuongea wenye wameoleka wake wa pili wako hapa. Hata akumke watatu wako hapa. The issue ni hii. Muvunje haya madhabahu ya kiuchawi ili huyu aishi.
Sawa pastor.
Yeah. Ili sasa muwe na amani, mutoe hii madhabahu ya kiuchawi ili huyu aishi, ikiwa unataka kuishi na yeye. Umeelewa?
Nimeelewa.
So mimi sikumnyang'anyi wewe, a na sikunyang'anyi yule, a. Lakini my advice, kuna roho ya uchawi imeanza kazi. Badala mtu akufe, ni vizuri msaidie mtu asikufe. Hizi vitina zingine hata mkiendelea hazina shida, lakini msaidie uhai wa mtu.
So pastor nifanyaje?
Ya kupata. Unajua mzuri umenielezea, but unafaa unielekeze mzuri nijue nitaenda upande gani.
Naamani ako na ukoma. Naamani ako na ukoma, anatoka Syria. Mtoto mmoja akakamatwa kutoka Samaria akaja kwa Naamani. Lakini huyu mtoto ametoka kwa higher altar. Akija kwa Naamani, anaambia mke wa Naamani ya kwamba huyu ako na ukoma hata kama ako na pesa. Akienda Samaria higher altar, kuna nabii anaitwa Elisha. Akifika pale, huyo nabii anaweza kumwombea. Naamani anatoka Syria, anaenda mpaka kwa higher altar, mahali ambapo ni Samaria, Israel. Nabii Elisha anamwambia ingia Jordan, oga mara 7. Prophetic number, rest. Naamani anajaribu kukataa, lakini watumishi wake wanamwambia ingia tu. Baada ya kuingia mara 7, Naamani ugonjwa wake wa ukoma unaisha. Lakini angebaki katika madhabahu ya Syria, Naamani angekufa na ukoma hata kama alikuwa na pesa. Anayekuroga, anayemroga amemwekea ugonjwa, ameenda kwa madhabahu ya giza akasacrifice, akatuma ugonjwa kwa huyu mama. Ili huu ugonjwa utoke kwa huyo mama, aingie kwa higher altar, aende na prophetic number 7, it will cost that man woman 7K. Avunje yale madhabahu. Haya madhabahu ya higher altar yanampa uhai. Unaelewa kile nasema kweli?
Nimeona sasa.
Yatampa uhai, yatampa afya. Kwa sababu anayesukuma hiyo atasema nimekuroga, ameenda kwa madhabahu akatoa sacrifice, akaamua amweke chini ili naye afufuke, aende kwa madhabahu aweke sacrifice yake apate uzima tena. Unaelewa kile nasema?
Nimeelewa.
Basi. Una swali?
Sawa, sasa nimeelewa. Sababu nia yake ilikuwa sababu simpendi, ndio hiyo.
Yeah.
Sawa.
Unipendi lakini utakana. Utanipenda na sitaishi na wewe, lakini na wewe ukae na mimi.
Nikuulize swali.
Muulize.
Sasa unasema huko unampenda. Yeye kama alikuwa anakupenda, hii miaka yote tumekaa na wewe, mbona hajawahi kuja kutafute? Amekuja, yaani pastor alikuja juzi akaanza kumtafuta wakati amesikia huyu ameanza kushika pesa. Hiyo ndio wakati nilisikia huyu mwanamke anakuja, lakini wakati kitu ikukuwa tukilala njaa, sikuwa namsikia pastor muda mrefu sana.
No.
Hiyo miaka ingine alikuwa wapi?
Ni sawa.
Saa hiyo wanaongea pastor, anampea pesa, hata alikuwa anatoka kwangu anaenda huko. Kuna siku niliweka nguo zote zake kwa maji ndani asiende huko Kangemi. Ilibidi akaenda akanunua nguo, akafaa akaenda, akakuja. Nilikataa kumfungulia nyumba pastor. Hayo huyu mwanamke anampigia simu, vile nilikataa kumfungulia nyumba na madharau, wanaongea na yeye mpaka anamwambia amekataa kunifungulia. Nikamwambia kaa hapo nje, wewe ni watchman. Nikakaa kaa pastor ndio, nikasema wacha nimfungulie.
Unajua wewe unacheka lakini mimi ninaona ndani ya moyo wangu ninaumia.
Nikamfungulia.
Wewe unaweza kucheka, cheka tu. Lakini ni haki yako ya kucheka, si mbaya, cheka tu.
Nikamfungulia pastor. Still ile siku tu Anaendelea kuongea, amenifungulia sijui nini, mimi nikampea macho. Sasa mimi ile kitu nilikuwa namwambia, kama ni bibi yako rudi ukae na yeye, achana maisha yangu. Basi hata ukimuuliza, nilikuwa namwambia hivi, nilikuwa namuuliza hii muda yote tumekaa na wewe, huyu bibi alikuwa wapi? Sasa unanijua uko na bibi, na kama alikuwa ananioa pasta hiyo wakati angeniambia nilioa bibi tena atarudi, ama tulikosana makosa ndogo hivi tena atarudi, ningekubali. Lakini hakuniambia alikuwa na bibi, alikuwa aliambia alikuwa na mwanamke walienda. Hata nikamwambia miaka tumekaa na yeye ni mingi, hata yule mkuu nimekaa na yeye hata miaka 3. Hata uishi na yeye. Hata mimi roho yangu pasta ilianza kutoka hapo kwake. Na akifika kwa yule mwanamke,
Mimi nawaambianga mpango wa kando ni sumu. Nawaambianga mpango wa kando ni sumu.
na akifika kwa huyu mwanamke pasta, na watoto na mabrother zao na masista zao, hao sio wanaongea nini? Anawaambia mimi napenda huyu Judy, huyu mtu simtaki.
Judy ni nani? Huyu anaambia masista mabrother zake. Haya. Sasa sikia. Nalilia uhai. Stori ya kukosana ni kitu ya kusuluhisha. Lakini uhai wa mtu maana. Haya mengine hata tulaumu saa hizi mpaka asubuhi, baada hatusaidiki. Kusaidika ni wewe upone na upate uzima na uhai ndani mwako. Si wewe peke yako hapa ndani. Bali hata wewe sikukwambia, maana ningekuambia, nikikuombea sikukwambia. Nikwambie ama hakuna haja nikwambie?
Niambie tu.
Hata wewe ukiletwa hapa ulikuwa unaugua mauti. Ni ile siku kuambia, niliangalia akili yako nikikwambia unaweza chemuka spidi. Lakini wewe ulipangiwa kufa mwezi wa 9 tarehe 8. Na ungefika hiyo. Mwezi wa 9. Huyu akikuja hapa angekufa na ajali, sikumwambia. Huyu. Na sikumwambia, lakini nimeiombea imepita. Huyu akiletwa hapa nilijua ya kwamba atapatikana kwa kitanda amekauka. Sikumwambia. Hata huyu nilimwambia. Hata dokta ningemwambia akiletwa hapa angestuka, lakini Yesu asashindwa. Wote ambao mko hapa hamkufi, mtaishi. Siwachelewesi kukaa hapa. Hata huyu akiletwa hapa nilitumana tu kwa maana nilijua huo mwaka angemaliza huyu, na sikumwambia, lakini imebidi niwaambie ili muishi. Umekuja hapa kujua ulikuwa una ugua nini. Msifungue hiyo faili, nikiambia watu mambo wataanza kustuka hapa.
Pastor, simu uniambie.
Si nishakwambia.
Niambie inatoa nani anataka kuniua sasa? Nimekosa na wapi?
Ukijua unaanza kuingiza kitu kinaitwa bitterness. Msichana wangu nilikuombea ukujua ulipangiwa kuuawa na ukimwi. You are to die through HIV. But nilikuombea sikukwambia. Na ilisukuma tu. Pendana pendana hivi, yani una uko wote keki wote keki, kila mtu anakuhitaji, kila mtu anakuhitaji, kila wanaume wamepanga laini, wamepanga laini, mwishowe ungeingia hapo. So unaongea?
Naongea pastor. Mi kenye naweza omba umwombee ile joto inamsumbua na hiyo baridi imuondokee. Juu ikifika saa 11 ikifika jioni hivi ndio shida kubwa, lakini mchana ako sawa.
Ikifika saa 11
Ya jioni, jioni ndio shida.
Si saa hizi saa 12.
Sasa ndio hata ni bahati akiwa kwa nyumba ni stress.
Ndio maana yake nakwambia kenye kina sasa si hapa hapo.
Nishaelewa.
Ushaelewa?
Nishaelewa. But before tufanye hivyo, si lazima tufanye ni muombe basi.
Ndio maana yake ako hapo kwa kiti. Hata wengine wanangoja hiyo saa ya maombi.
Oh, sawa. Thank you.
Hata niko karibu kumaliza tu. Niombee watu wote. Hakuna mwenye anatoka hapa kabla hajaombewa.
Pastor, niko na ushuhuda. Nilikuja hapa kweli kama nakufa. Jinsi huyu dada anavyoeleza vile alikuwa anasikia, vile anasikia sijui anakauka, sauti inapotea. Hata yangu nilikuwa nasikia hivyo. Nakaa tu hivi, nikivuta hewa inakuja ile kama aloe vera. Alafu mate ina taste hivyo. Nikikula chakula ina taste kama nakula aloe vera. Sasa sikuwa nakula anything. Sasa wakati nilikuja hapa vile uliniombea, nilipata nguvu, hata sijui nguvu, yani sijui hata nitaeleza aje. Yani nilifufuka. Nilikuwa ikifika saa 11 vile anasema, nilikuwa naisha kabisa. Kabisa saa 11 hii ya jioni hivi. Naanza sina nguvu. Yani joints zinauma. Siwezi kanyaga. Alafu sasa nafanya kazi ya nyumba, lazima nifanye kazi za wenyewe. Ambia Mungu, hawa watu nikuelezea vile nasikia watanielewa kweli? Lakini siku moja bosi wangu akaniita, akaniambia, "Lisi, ushaienda hosi ukapimwa ukajua nini inakusumbua?" Nikamwambia nishaienda hosi mara nyingi lakini sijaielewa nini inanisumbua. Akaniambia basi mimi naomba kama utachukua off ya wiki moja at least uende ujiuguze, ukipona urudi. Nikamwambia kama mnaweza kunipea ni sawa. Ndio sasa nilipokuja kwa sister yangu ndo nikaletwa huku. So pastor, nashukuru sana, hata Mungu akubariki.
Amen. Naumia sana. Kuna watu wengi kama hawa wako nje. Hawana mtu ambaye anaweza kuwapeleka kanisani waombee, wanakufa. Mliona akileta madawa hapa jana? Kuna watu wanaumia kama yule, lakini shetani amewazuilia kuingia kanisani. Si alikuwa hapa jana, kwani hamkuona jana akileta madawa hapa? Utakufa, utaishi. Niruhusu nimalizie pale, maana nikiwaongelesha nyote, nisipowaombea siwasaidii. Najua mngependa kila mtu achukue hiyo mic, lakini ningependa msaidike.